Mimi mwenyewe pia kwa kutumia mkono wangu kuna ukuta mmoja nimeudondosha kutumia mkono. Nilienda kuugusa nikaona unatikisika, nikaona huu tukiendelea kuuacha unaweza ukaleta maafa zaidi, unaweza ukadondokea watoto watakapokuwa wanacheza.
Nilichukua kamati yangu tukaja kuangalia, tukakuta ni kweli nyumba hiyo imedondoka na upande mmoja wote umeanguka chini, na tukawakuta wapangaji wakiwa kwenye harakati sasa za kuhamisha vyombo toka maeneo yale yaliyoanguka kupeleka sehemu ya usalama zaidi. Nyumba ile ni mbovu, tufanye utaratibu sasa wa kuweza kupata sehemu nyingine bado, kwa sababu hatuna uhakika bado kama sehemu iliyobaki pia ni salama. Mkuu wa wilaya amesafiri, ila ametoa pole zake kupitia kwangu, niwaambia hao wahanga kwamba mkuu wa wilaya yuko pamoja na wao, na tuangalie kama kuna taratibu zozote za kuhitaji misaada, basi akirudi tumjulishe ili aweze kuwajibika.
Toe rai kwamba hizi mvua ni nyingi, ni hatarishi. Kama maji yamejaa usivuke,
Hali haikuwa shwari jana, ile mvua ilikuwa ni kubwa. Nikaambiwa kwamba mtaani kwako kuna tukio limetokea. Nilivyofika nilikwenda moja kwa moja eneo la tukio, nikafika dukani, nikaona hali halisi ilivyo, kaita wajumbe wenzangu, tukashirikiana, tukatoa elimu kwa wapangaji ambao wako hapo ndani. Kwa kweli asubuhi tena naambiwa upande mwingine umemalizikia.
Nyumba yetu ilikuwa na wapangaji 6. Wote wamepata hiyo tatizo na kila mtu alipata mshtuko kutokana na hiyo hali iliyotokea. Tukaiona ikaanza kudondoka, ukuta mmoja ukaanza kuanguka. Mida ya saa 7 za usiku ukamalizikia ukuta mwingine, ndio tukawapa taarifa uongozi. Usiku huu ndio wakatuambia kwamba nyie inabidi mhame kwenye hivyo vyumba, tukahama. Usiku ulivyofika wakatuambia kwamba kutakuwa na ulinzi, mtasaidiwa kwenye ulinzi kulinda mali zenu ili zisije zikaharibika.
Kwanza niwape pole wapangaji wa nyumba hii. Chanzo cha tukio hili ni mvua kubwa ambazo zinaendelea kunyesha kwenye wilaya yetu ya Handeni, hususan mvua hizi zipo nchi nzima, na athari hii imetokana pia na uchakavu wa nyumba. Ni ya muda mrefu. Tukio limetokea jana, baadhi ya kuta zikaanza kudondoka na ile leo asubuhi tumefika. Rai yangu ni kwamba tuendelee kuchukua tahadhari kwenye nyumba ambazo zote zinaonekana zimeanza kuchoka. Wapangaji waweze kusogea kwenye nyumba zile na kwenye makorongo ambayo yanapita maji kwa wingi, watoto pamoja na watu wazima tusijaribu kupita kwenye maeneo hayo. Na kwenye nyumba hii ushauri wetu ambao tumeutoa ni kwamba leo kwa kipindi hichi ambacho mvua bado haijaanza, kwa sababu taarifa za mamlaka ya hali ya hewa zimesema kwamba hali hii ni ya siku 5 mfululizo. Na mvua ya leo na mvua ya kesho itakuwa kubwa kuliko mvua ya jana. Kwa hiyo tumeagiza wapangaji wote ambao wamebaki kwenye nyumba hii waweze kutoka kwa ajili ya tahadhari zaidi.
Kwa sababu watoto wa shule wakiwa huku ni wa huku, wa huku nao ni wa huku. Yaani hakuna watu wanaopita tena. Pana kijana ameenda na maji huko, nje sijui akaenda kumdaka wapi sijui. Na pikipiki yake. Sasa ndio sielewi.
kwa sababu ndani ya hizi siku hii wiki moja wilaya ya Handeni tayari watu 4 wamefariki kutokana na maji.